Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea katika sifa na tabia za herufi ya jina lako, hasa lile jina ambalo lilikulea tangu uchanga. Na tuko kwenye herufi F, mwanamke. Ikiwa kama mtoto wa kike msichana amezaliwa na amepewa jina linaloanza na herufi F, kuna vitu vingi vinavyofanana kama vile tulivyozungumzia kwa mwanaume. Na hii tunamaanisha kitu gani? Kwanza ni moja, kwa kuanzia uchanga wake, mtoto herufi F ni rahisi sana kumkuta na magonjwa mengi, au unamkuta analia sana. Changamoto za kumlea zinakuwa kubwa kwa mzazi wake. Hapo kama nilivyotangulia kueleza kwa nyota ya kiume pale kwamba ndipo wazee walipogundua kuwaambia watu huyu jina la bibi yake linatakiwa au jina la babu yake linatakiwa. Ni baada ya kuona kwamba huyu mtoto jina alilopewa lina changamoto. Namna gani atawaambia ili wambadilishe hili jina? Ndio inatumika ile lugha ili kufanya wazazi wasikie kwa wepesi na liweze kubadilishwa lile jina kuleta jina ambalo litampa afadhali. Sasa katika hatua hii mara nyingi utaona kwamba wengi wako wa F ambao wamekutana hiyo mitihani wakiwa wadogo wadogo na wazazi wao wanajua. Sasa jina ambalo utalipewa kuanzia uchanga likaenda hata mwaka mmoja, miwili, mitatu, basi jina hilo litakuwa lina nguvu sana katika maisha yako. Ni vizuri kama litafanyika katika ile kipindi cha umri mdogo, lile jina likafanywa mila, wakati linabadilishwa mila ikafanyika vizuri, itakuwa bora, inaweza kupunguza sana ile kasi. Lakini kama itabadilishwa tu kienyeji yenyeji, haitakuwa kina cha maana kitakachobadilika, kitabaki vile vile. Ni moja katika nyota ambayo tumezungumza kwamba ikifika miaka 25 kushuka chini, hii ni nyota namba 6, nyota ya sayari ya udongo, nyota ya mashuke, nyota namba 6. Ikifika miaka 25 kushuka chini, yani kuanzia 25 kushuka chini, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka 25, uwezekano wa msichana wa jina linaloanza na herufi F, hata akiwa ni mwanaume pia wa F, kukutana na ugonjwa wa kuchanganyikiwa akili ni jambo la kawaida sana. Yaani sana, ni nyota ambayo ina misukosuko sana. Kwa hivyo kama mzazi umetoa binti yako umempa jina linaloanza na herufi F, inatakiwa kuweka uangalizi mzuri, hasa wa kimatibabu, kumchunguza kwenye vitu mbalimbali na kuwa unaweza kumfuatilia. Na hata wewe pia mwenyewe mwenye jina linaloanza na herufi F, kama wewe ni msichana, hebu jitahidi sana kuwa unajielewa, kwa sababu kikawaida ni mpole, ni kweli unakuwa ni mpole, mtulivu, lakini kakitu kidogo kakakuuzi unafanya vurugu kubwa. Ni nyota ambayo tunasema hakunaga bahati kwenye mahusiano, hakunaga bahati kwenye kazi, hakunaga bahati kwenye biashara. Yaani karibia vitu vingi ambavyo wanavifanya haviendi kama vile ambavyo wanakusudia. Ni mtu ambaye unatenda mema na unalipwa ubaya mara kwa mara kuliko kulipwa mema unayotenda. Na tulisahau kuambia pale kwenye F wanaume swala hili la kusingiziwa uchawi. Ni moja katika nyota ambazo zinapokea sana kuambiwa wachawi, iwe mwanamke iwe mwanaume. Kama amepewa jina linaloanza na herufi F likamlea, basi kuanzia kijana mdogo akifika wastani wa miaka 25 30 kwenda juu, yani watu wake wa karibu lazima mkamate uchawi, wamwambie mchawi, hali ya kuwa kwamba yeye hana uchawi, hajui uchawi, hajawaloga hao watu, lakini watu wake wa karibu watamtuhumu kumwambia yeye ni mchawi. Herufi F ni moja katika nyota yenye changamoto sana, ni nyota ambayo namba 6 kama anavyoisema. Msichana huyu ambaye atapewa jina la herufi F, moja kati ya majuto ambayo atakayekuwa nayo ni kumpenda wanaume ambao atawapa mapenzi makubwa sana, lakini wale wanaume hawatojali, hawatomjali yeye, watamtenda, watamfanyia vitu vibaya. Kwa hiyo kwenye mapenzi yake kunakuwa na maugomvi ugomvi, kwenye ndoa yake kunakuwa na maugomvi ugomvi. Na moja kati ya nuksi ya mapenzi ambayo inampata msichana atakayepewa jina linaloanza na herufi F ni kwamba wakati anataka kuingia kwenye mapenzi vizuri au ameshaingia, atatokea mwanaume mmoja mwenye nia ya dhati ya kuja kumuoa. Kuna wakati Wanaweza wakaanza kuongea wao mpaka huyu mwanaume akaja nyumbani akatuma mpaka washenga, wakati mwingine mpaka posa inatoka, watu hata vikao vya harusi vinakalika, halafu ndoa inakuja kuharibika kwa sababu zozote tu zile. Huenda mwanaume anagaili, huenda kunatokea ugomvi, huenda kuna masuala ya kufumaniana, huenda kunatokea kifo cha yule mwanaume. Ili mradi tu ile ndoa yake yule mtu wa kwanza ambaye aje kumuoa, ndoa ile isitimie. Na linapokuwa vile ndo linaenda kuwa sababu ya huyu mwanamke kuwa aishi kwenye majuto majuto ya kimapenzi, asiwe na furaha ya mapenzi. Wanawake hawa ni wazuri sana kwa maumbile, ukiwatizama mara nyingi wanakuwa na miili mizuri, warefu, na wanaongea kwa upole wakiwa wanazungumza, japokuwa wakikasirika ndio wanakuwa wakali sana. Yaani wakikasirika pakaliki, lakini wakiwa kwenye hali ya kawaida ni upole, alafu ni sayari ya udongo. Hii ni wanawake ambao wana joto jingi wakati wa kujamiana. Lakini moja katika ambavyo vinawafanya wasiishi na wanaume ni kwamba ni moja katika wanawake ambayo ukimuoa uwezekano wa kushuka kiuchumi ni mkubwa sana. Yaani kama utamchukua na nuksi zake zimekaa vizuri, uwezekano wa kuyumba kiuchumi, kushuka hasa, unakuwa mkubwa kuliko kupanda, kwa sababu ni nyota ambayo ina misukosuko sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke na umepewa jina linaloanza na herufi F, umeolewa kwa mume ambaye ulimuona wakati anakuoa mambo ni mazuri, mmeenda pale mambo yameshuka, ujue wewe ulisababisha, yani wewe ndio kisababishi cha yule kushuka. Usimdharau wala usimnyanyase. Kumbuka kwamba nyota yako ilienda kushusha uchumi wa yule mwanaume aliyekuoa. Na nuksi kubwa ambayo mnaipata kutokana na maumbile yenu mazuri yanafanya kwamba muingiziwe uchawi, hasa kuugua magonjwa ya sehemu za siri. Hiyo inakuja kutokana tu mionekano ambayo mnaonekana ni mizuri sana, kwa inavutia, alafu nakuja joto ambalo unakuwa nalo linakuwa linamuongezea kitu yule mwanaume. Sasa ili uondolewe katika furaha ni kupata magonjwa sehemu za siri, ili tu ukose hali ya kujiamini ukiwa kitandani, upungue kitu fulani. Lakini maumivu ya kuumwa tumbo, maumivu ya kuumwa kichwa, maumivu kwa masuala ya kupata kizunguzungu, magonjwa yasiyojulikana, magonjwa ya ajabu ajabu, magonjwa ya kimajini, F huyo mwanamke mwanaume, hivi ni vitu ambavyo wanavipata sana. Na ndio maana tunasema miaka 25 kabla kufika, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka 25, hiki kipindi kibaya sana, wanaweza kuchanganyikiwa akili. Na kama wazazi hawajui, wakamchukua wakampeleka hospitali, wakapigwa zile sindano za kuwatuliza akili pale hospitali, basi linakuwa linaongeza tatizo na si kumsaidia kupona tatizo. Na hapa nitoa ushauri kwa wale ambao wana wazazi wanatokana na majina ya herufi F, iwe baba au mama, yani mzazi wako au ndugu yako mwenye jina la herufi F, iwe mwanamke iwe mwanaume, acha kumtuhumu kumwambia mchawi. Huyo si mchawi, ila wewe unamwambia mchawi au waganga wako wanamwambia yule mchawi kutokana tu nyota yake ndio ina nuksi ya yeye kuambiwa mchawi. Ni mtu akikasirika au ukigombana naye, ukilala ndani, una uwezo mzuri wa kumuota anakuwa anakukaba. Na vile vile wanatumiwa sana na wachawi bila kujijua wao. Kwa hiyo wanaweza wakati mwingine wanaenda kufanya uchawi, lakini yeye hajui kama anafanya uchawi. Mchawi wake anamcontrol, hajui kabisa. Kwa hiyo tunawaonea. Hili lipo kubwa sana kwenye hii nyota ya F, nyota ya mashuke. Wanawake kwa wanaume wanaambiwa sana wachawi, wanajuta sana. Lakini vile vile ukiwa mwana F mwanaume, hasa katika kipindi cha F mwanamke, inafanana katika wanawake tumesema kwamba wanapata magonjwa ya sehemu za siri. Hii inawajia katika kipindi cha umri kuanzia hata msichana umri wote, kama vile kwa wanaume wakiwa watu wazima kupata matatizo ya kibofu.
ambayo tukisema kule kwa wanaume manake pia mambo ni mengi kichwa kinachokaga, lakini hapa muendelee kupata hivyo hivyo kwamba kibofu unakuta analazimika kuwekewa mpira. Nafikiri mnanielewa hapa. Magonjwa haya yanawajia sana kwenye nyota hii ya mashuke, hasa akiwa mtu mzima wa umri fulani. Sayari hii ya udongo, wanaume zake sahihi ni wanaume wa maji, ndio wanaume sahihi wa kukuoa. Wanaume wa maji kama vile D na P, H na T, L na X. Lakini kitu cha kwanza unachotakiwa kujikumbusha wewe dada yangu uliopewa jina hili linaloanza na herufi F, hata kama utapata hawa wanaume wa maji ambao ni sayari ya kwako, lakini ni moja katika unachotakiwa kukijua kwamba wewe mwenyewe ni mtu ambaye huna bahati ya kutulia kwenye mapenzi, kwenye ndoa. Kwa hiyo kama yoyote, mimi niseme tu kwamba yoyote ambaye kaamua kukuvumilia, hebu wewe jishushe zaidi. Usitafute sana zile haki ambazo zinakuvunjia mahusiano, zitakuvunjia ndoa. Kwa hiyo una bahati ndogo ya kutulia kwenye mapenzi, una bahati ndogo ya kuyafurahia mapenzi. Kwa hiyo katika hatua hii atakayejitokeza, hata kama huyu ni wa maji, iwe H au T, japokuwa vurugu maugomvi yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ukijitambua kama wewe ni chanzo, unaweza kupunguza, ila kama hutaki kujitambua ukajiona uko sawa, basi ujue kwamba matatizo yatakuwa ni yanazidi. Lakini wewe mwenyewe wa F ni mmoja katika watu ambao mnaleta sana matatizo katika ndoa zenu, mnaleta sana vurugu katika mapenzi yenu, na mna nuksi ya kuchukiwa. Kumbuka hiki, wanaume, sayari ya adui na wewe ni sayari ya moto na sayari ya upepo. Sayari ya moto ni adui na wewe kwa sababu wewe ni udongo, moto kama vile A, M, Y, E, Q, I, U. Hii ni sayari ya moto. Hawa ni watu maadui, ni nyota adui na wewe. Kwa hiyo kama utakuwa umeolewa na mwanaume wa nyota hii za moto, manake matatizo yatakuwa makubwa zaidi, mipango itakuwa haiendi zaidi, japokuwa kwamba A, M, Y labda wanaweza kukuvumilia, I, U vile vile wanaweza kukuvumilia, lakini E au Q vurugu itazidi kuwa kubwa sana sana. Sayari ya upepo ni kama vile C, O, G, S, K, W. Hapo pia kama itakuwa K au W at least wanaweza kukuvumilia, lakini G au S mtavumiliana, lakini si kwa kiwango kizuri, na ikiwa kama C au O itakuwa vurugu kubwa tu, kwa sababu utakuwa umeongeza kitu ambacho ulivyo wewe na yule, kuna kitu akikiingia pale vurugu inakuwa kubwa sana. Vizuri kama utampata D au P ambaye ni maji na ukaenda kumvumilia, utaenda kuishi vizuri ukijitambua kile ambacho tunakufundisha. Na kuelewa ni rahisi jamani. Urahisi wa kuelewa ni kwamba tazama watu wengine waliopewa jina linalofanana na ya kwako. F wako wengi mtaani, wako F maarufu, wako F wasiokuwa maarufu wengi. Kujitahidi kuangalia wale, na lazima mpunguze zile jazba, kwa sababu nimesema mnaenda sana jela. Hii ni nyota ambayo inapeleka sana watu jela. Jazba zako zipunguze, maana kuna wakati mnakuwa na jazba mpaka kutamani kuua, na ndio ile roho yenye nguvu ya kutamani hata kuua ndio ile ile inayofanya kwamba ukikasirika yule mtu anapata matatizo unayemkasirikia. Anapopata matatizo, akienda kwa waganga wake wanakukamata wewe uchawi. Wewe ukicheki huna chochote unachokijua katika uchawi. Ina mambo mengi sana hii nyota ya mashuke katika jina hili la F. Mambo ni mengi sana, tuwezi kuyamaliza yote, lakini kifupi, mnahitaji kujitambua na kusimama sana kwenye mila, kufanya mila zenu zikae vizuri, na hasa kabisa hii nyota ya F, iwe mwanamke mwanaume, ni nyota ambayo inakuwa sana inabeba waganga. Yani kuna waganga wengi kutokana na hii ni nyota ambayo sifa yake kubwa ambayo Mungu ameiwekea ni kaweka malaika anayesimamia viumbe kupata shida na matatizo. Kwa hiyo sio jambo la bahati mbaya lile linalokukuta, kwa sababu huyu aliyekuchagulia jina Ndiye aliyekupeleka kwenye maisha haya unayoishi. Malaika huyu anayesimamia jina hizi F na R, ndio kazi yake kuona wanadamu wanapata matatizo au viumbe vinapata matatizo. Kwa hiyo kuna wakati watu wanalalamika tu, bwana, mimi kwenye ndoa yangu, mimi mapenzi, mimi nimeonewa, nimedhulumiwa. Tena kwa kudhulumiwa pia, yani mnadhulumiwa sana. Unaweza ukapambana huku ukapata mali zako, lakini hata mtoto wako akumzaa anakuja na kudhulumu. Ni kwa sababu tu kama vile wewe hustahili kukaa na zile mali. Hii nyota ina changamoto nyingi sana, siwezi kuzimaliza kwa kweli, nyingi sana. Mnahitaji kujitambua kwenye mila, mnahitaji kusimama na Mungu vizuri, na mnahitaji kujitambua wewe ili kuepukana kuleta ushindani na watu ambao watakuongezea wewe kuonekana ni mtu mwenye matatizo, licha ya kuwa ni wapole na huwa ni washika dini. Kwenye dini mko vizuri sana, iwe mwanamke mwanaume, kwenye dini mko vizuri sana. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tuendelee kusubscribe katika chaneli yetu ya RKK kwa ajili ya elimu za aina mbalimbali, na endelea kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021. Endelea kunicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii, na nicheki pia kwenye WhatsApp kwenye 0765559042. Karibuni sana, karibuni kwenye tiba nyie F, njooni King'wasa, tuwatoe majini mkae vizuri.